Akitoa tamko hilo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa niaba ya UNESCO, katibu mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi amesema tamko hilo litasaidia kuendeleza jamii zinazozunguka maeneo ya urithi wa dunia na uhifadhi, lakini pia litapunguza migogoro kati ya wananchi na maeneo hayo ambayo Tanzania imebarikiwa kuwa na maeneo 7.
Hizi maeneo yote ambayo ni ya urithi yataweza kusaidia jamii ambazo zinaishi maeneo hayo na jinsi gani zitasaidia katika maendeleo. Ni kwamba sisi tuna kwa mfano Tanzania tuna maeneo kama 7 ambayo ni ya urithi wa dunia. Kwa hiyo tamko hili litasaidia kabisa kuhakikisha kwamba maendeleo, urithi huu utasaidia kuleta maendeleo endelevu kwa hizi jamii ambazo zinapakana na zinaishi kwenye hii jamii.
Mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Fred Manongi amesema tamko hilo la UNESCO litaondoa dhana ya kuwa uhifadhi unaanzishwa kwa manufaa ya uchumi wa nchi pekee bila kuwanufaisha wananchi.
Endelevu. Nadhani hilo ni la msingi kabisa, kwa sababu mara kwa mara kumekuwa na mmeona jamii jana waliongea, kumekuwa na dhana kwamba haya maeneo yanatengwa kwa sababu za kiuchumi zaidi na uhifadhi, lakini mmeona wazi kwamba msingi mkubwa wa hizi maeneo ya urithi wa dunia ni kwamba yanatakiwa yawe kichocheo kikubwa sana.
Wakazi wanaoishi katika maeneo hayo ikiwemo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mbunge wa Ngorongoro William Olenasha wamesema ikiwa tamko hilo litatekelezwa ipasavyo litasaidia jamii kwa kuwa ndilo lengo la kuanzishwa kwa maeneo kama ya Ngorongoro.
Tunategemea maeneo makubwa, sio kreta tu, maeneo mengine kupanuka na kuongeza pato la wenyeji. Maana wanapoongeza pato la wenyeji, ina maana ukianzisha leo Laetoli tayari tutakuwa na cultural bomas, tayari tutakuwa na shughuli ambazo jamii itafanya.
Tukienda na macho tu ya kuangalia kwamba ongezeko la watu lina athari kwa uhifadhi, tunasahau vile vile kwamba hilo eneo lilianzishwa vile vile kwa ajili ya watu. Kwamba Ngorongoro ilipoanzishwa mwaka 59 ilikuwa ni makubaliano na serikali ya wakati ule kwamba waachie baadhi ya maeneo yao waliokuwa nayo Serengeti na kuja Ngorongoro, kwa makubaliano kwamba kama kuna mgongano kati ya uhifadhi na maendeleo ya watu, kitakachopewa kipaumbele ni maendeleo.
Kutoka Ngorongoro mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.